Unatafuna kitu unazuia, sio? Nawajid. Walam yu'raf an Abi Bakr wa Umar annahuma khalafa nassan bira'ihima, wala haijulikani kwamba Abu Bakr au Umar wamekhalif nas dalil kwa rai yao, yani wakaacha maneno ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume wakafuata rai yao. فإذا كان قول أبو بكر وعمر إذا عارض الإنسان بقولهما قول الرسول فإنه يوشك أن تنزل عليه حجارا من السماء، فما بالك بمن يعارض قوله صلى الله عليه وسلم بمن هو دون أبي بكر وعمر. Ikiwa anayeacha maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم akashika ya Abu Bakr na Umar, huchelewa yakaribia kuteremkiwa mvua ya mawe inayotoka juu. Je, yule ambaye anayechukua maneno au anayeacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika biman huwa dunahu, duna Abi Bakr na Umar. Bana, mimi shekhe langu kasema hivi, shekhe langu kasema hivi, shekhe langu kasema hivi. Na mara nyingine mambo haya hutukumba mpaka sisi ahla sunnati wal jamaa. Baada ya nyakati, ismahuni aqulu hadha, ahyanan yanatukumba sisi pia, yani tunashikamana msimamo au kauli ya alimu fulani, watu wakasahau maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule alim ni alim, yule alim ni alim, lakini lahu laysa bimasumi. Khudhu anni hadha. Yule alim biqadarihi wa jalalihi wa makanatihi wa ilmihi wa fadlihi, sawa, lakinahu laysa bimasum, si maasum, si maasum. Na maneno ya maulama yustadallu, aqwalu ulama yustadallu laha wala yustadallu biha, au yustadallu lahu wala yustadallu bihi. Maneno ya maulama hayatumiki yenyewe kwamba ni hujja, bali yanatumika pale yanapokuwa yamefuatana, yamewafikiana na dalili au yamefafanua ile dalili. Yani kwa mfano wewe mtu mathalan utumie neno la tusi kumtukana ndugu yako Muislamu, ndugu yako sunniyun aqidatuhu sahiha ala an-nahj nahsibuhu kadhalika wallahu hasibuhu. Kisha ukiulizwa useme nini? Maneno haya ameyasema moja katika salaf. Tayib, je, huwa maasum? Je, Mtume anasemaje kumtukana mtu? Angalia ghulu, angalia ghulu watanattu walittirab ambayo imefikia baadhi talabat alilm. Anamtukana mtu, anaongea matusi fi irdhi akhihi almuslim, kisha anastadili na kauli ya mmoja katika salaf salih. Tayib, mbona umeruka katika kauli ya salaf hukurejea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani aula bilittibai, Rasulullah au alalim alfulani? Mtume anasema laysa almu'minu bitta'ani wala al-la'ani wala fahishin wala badhi. Si mu'min mwenye kutani, yat'an wa nas, yasubbu an-nas wa yantaqisu katika irdhi al-akharin. Laysa bimu'min fi at-ta'an wala kula'an wala maneno machafu wala fahish wala badhi. Sasa wewe unatumia maneno unamtukana mtu, usema fulani alimu fulani qala bihadha, alafu sasa wale atbaa wale waambia lakini maneno ya salaf, maneno ya salaf yametukana yule, kisha sema maneno ya salaf. Maneno ya Mtume aina nadhahu? Kuna istithna ya kutukana, kuna qaida shar'iyya inayoruhusu mtu kutukana mtu matusi? Mafi. Kwa hivyo la budda tu, mara nyingi tunahuzunika sana wallahi.